Mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, Assumpta Mshama, ameagiza halmashauri ya mji Kibaha kusimamia kikamilifu ukusanyaji wa ushuru katika soko kuu la Maili Moja na kudhibiti upotevu wa mapato katika soko hilo. Assumpta ametoa agizo hilo baada ya wafanyabiashara kulalamikia uamuzi wa halmashauri hiyo kuwaondoa walinzi waliokuwa wameajiriwa na halmashauri kwa ajili ya kulinda soko hilo na kuwalazimisha wafanyabiashara kuajiri walinzi wao, huku wakiendelea kulipa ushuru mkubwa bila kuelezwa unafanyia kazi gani. Joseph Chewale ana taarifa ifuatayo.
Mkutano kati ya wafanyabiashara wa soko kuu la Maili Moja mkoani Pwani na mkuu wa wilaya Kibaha Assumpta Mshama umefanyika, na swala kubwa ambalo limeibuka na kuacha watu vinywa wazi ni kiasi cha ushuru ambacho kinatajwa na kaimu mkurugenzi wa mji wa Kibaha Lucy Kimoi kwamba halmashauri hiyo inakikusanya kwa mwezi.
Hapa sokoni tunakusanya kiasi cha shilingi milioni 1.5.
Kiasi kidogo cha ushuru unaokusanywa katika soko kuu la Maili Moja linazua mjadala kutokana na idadi kubwa ya wafanyabiashara, huku mkuu wa wilaya Kibaha Assumpta Mshama akitia shaka kwamba huenda kuna aina fulani ya ubadhirifu unaofanyika, jambo ambalo linaikosesha mapato halmashauri ya mji huo, huku wajanja wachache wakiendelea kujinufaisha.
Sina haja hata ya kumuuliza afisa biashara, nataka kujua, yani soko kama hili unakusanya milioni 1? Haiwezekani. Kama ulikuwa ukusanyi, anza kukusanya kodi kwa mwezi, haiwezekani. Yani hapo kuna lazima hapa kuna kikijipu hapa. Haiwezekani. Sasa tukitoka hapa tutafanyaje? Nyie nyamazeni, mtazipata hizo hela. Tutakwenda, watanionyesha walivyokuwa nakusanya, na mimi nitapita kuona, ndugu, hii ndio uliokuwa unalipa au sio uliokuwa unalipa.
Licha ya dosari hiyo, swala la uhamishaji wa soko nalo likawa ni miongoni mwa kero za wafanyabiashara hao wanaotaka lipatiwe ufumbuzi wa haraka, huku wengine wakipinga kupelekwa eneo la Sagura Sagura ambalo wametengewa kwa muda.
Na sasa hivi kunazungumziwa kuhusu soko, watu wa soko kuhamia huko Sagura Sagura, lakini pembezoni tuko wafanyabiashara ambao pia tunaingiza kipato katika halmashauri yetu. Leo hii sijajua naenda wapi.
Sagura sisi hatukubali. Sababu ya kupakataa Sagura, soko liko pamoja na stendi.
Akizungumzia swala hilo, mkuu wa wilaya Kibaha Assumpta Mshama amewaahidi wafanyabiashara hao kwamba atakaa meza moja na wakala wa barabara ili kuwaongezea muda ili halmashauri ikamilishe kuweka miundombinu eneo ambalo soko hilo linatakiwa kuhamishiwa.
Kama ni mali ya serikali, hawezi kuja hapa ikabomolea watu zaidi ya 1000 eti inaweka barabara, watapita kina nani? Kwa hiyo kabla haijaanza, tumeshapata mwezi wa 9, sisi mwezi wa 7 wangapi? Hatujengi magorofa, tutaanza kutengeneza kwa muda, umesema. Kwa hiyo ni lazima tuwape eneo la kukaa. Sasa ndugu zangu, mimi ndio kwanza nimeingia na sauti yake mmeisikia na sheria inajulikana, huwezi kubomolea watu ukawaacha nje.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.